Tano, sema tano. Ngapi?
One.
Tano. 3, 4, 5.
Mara baada ya Simba kupokea kichapo cha goli 5-1 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mashabiki wa Yanga mkoani Tabora wametekeleza ahadi ya kumnyoa nywele shabiki wa wekundu wa Msimbazi Haruna Hamisi aliyejihakikishia ushindi na kuahidi kunyolewa endapo mnyama atapoteza mchezo huo wa dabi.
Kinachofanyika hapa, huyu ni mtani wetu. Aliahidi kwamba bwana Yanga Simba akifungwa tunamnyoa ndevu, nywele zote mpaka za dauni, au sio bana? Kwa hiyo tunachomwambia hivi, yeye bado ni mtoto mdogo, bado hajafikia kuifunga Yanga. Yanga ina Aziz Ki pale, au sio? Kuna Aziz Ki, kuna Kome. Wote kuna wote wanyama wale. Ina maana kwamba huyu hapa mimi namwambia siku nyingine asiahidi kitu cha namna hii. Ataumia.
Alibeti akasema hivi, Simba ikifungwa ninyolewe ndevu hadharani, ikibidi na za chini. Ukimaliza hizi kaka na za down. Baba. So mchezo tuliachaga mama jamaa yakawa anacheza utafikiri one
1, 2, 3, 4, 5.
Wewe.
Naitwa Upendo Diamond Lioba au Mama Neema.
Kwa nini imefikia hatua ya kumnyoa kipara?
Huyu bwana huyu ana mdomo sana huyu. Alibeti akasema yani Simba akifungwa mimi ninyolewe ndevu za kichwani mpaka za chini. Watu wewe, nyosha mkono.
Na mchezo siku ya jana ulikuwaje? Mchezo siku ya jana ulikuwaje?
Yanga wamecheza vizuri sana, wamenifurahisha. Yani nimekesha kwa kweli.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba kwa maana ya mfano ambao umepitia kwa huyu bwana?
Yaani washabiki wa Simba kupitia huyu bwana wajipange kivingine. Yanga sio ile wanaoijua.
Katika hatua nyingine, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Patrick Kimwaga amelazimishwa kunywa vinywaji mbalimbali ikiwemo kreti moja ya soda na maji baridi pamoja na maandazi mifuko miwili ili kutekeleza ahadi waliokubaliana watani hao wa jadi.
Hata ndotoni kwangu hayakuwemo. Usione nimekosea, ila kocha ndio naona hanifai kwa mimi.
Sisi hapa ni wanayanga na wanasimba tumechanganyikana kwa hapa kwa kweli. Kwa kweli waga mwenzetu akimpata kama aliyompata Simba kama jana vile, huwa tunatoa kama rambirambi ili ya kumfariji asije akaumia tena kuhemea nyumbani kwake au kuiazisha familia yake. Sisi ndio kawaida yetu hapa, wala hii sio mara ya kwanza, ila nyinyi ndio mara ya kwanza kututembelea maeneo kama haya. Kwa hiyo ndugu yangu bwana Kimwaga nampa pole sana, kwa sababu kiangalia sijui kalala na viatu, siwezi nikaelewa kwa jinsi alivyo, kwa sababu mpaka leo kufika hapa sokoni nikachelewa kwa ajili ya mawazo, nitafikaje pale, watani wangu watanifanyia nini? Kumbe kuchelewa kwake ndio kuchelewa kwake kumaliza kwa soda na mandazi na maji ambao kasema atayamaliza kwa wiki nzima.
Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Solomoni Yohana Kiiti na hii ni OSM TV.